Hey, yule mtoto mwanafunzi wa chuo semista ya kwanza kabisa ambaye anawatikisa, anawasumbua mtandaoni, Zuchu, ambaye anakula kupita maelezo, binti anakula yule. Hey. Sasa amefika mikononi mwa watesi, na watesi hamna budi kumjua ni nani, anatokea wapi na anafanya nini mjini. Je, ni ndugu yake na Coy Mzungu au ni uongo? Sio ndugu yake na Coy Mzungu. Guys, Teresa sio ndugu yake na Coy Mzungu. Maisha yale unayoona ya friji kujaa vile, jamani, sio ya Kitanzania. Yaani sisi Watanzania tuna maisha yetu. Tunajua kabisa hapa tunaleta vitu saizi hii vimekaa hivi mpaka viishe. Mtoto alikuwa friji limejaa, analifungua anasema jamani, oh, sasa niende shopping, naona vitu vimeisha. Friji limejaa guys, hamna hata sehemu ya kuwekea toothpick. Hamna sehemu ya kuwekea kijiti, lakini anajifanya anaenda shopping. Unaona ka video yako anaenda shopping, ananunua masoda, sijui ananunua manini. Sasa ile nguvu yote ambayo mnaiona anaifanya ni kwa udhamini wa mzungu. Mtoto unamuona na ule muonekano wake, basi ana date na mzungu, na huyo mzungu anakujaga Bongo, anakaa Bongo kidogo, anaenda nje. Huyo ndo Teresa wa mzungu. Hakuna cha undugu na Coy Mzungu wala nani. Coy Mzungu alimuona ana trendi, ndo maana akamfuata, akaanza unajua Coy Mzungu anapitaga na upepo. Nani ana trend sasa hivi TikTok? Basi na yeye anaenda ana rekodi rekodi, anajifanya ndugu yake. Hana undugu hata punje na Coy Mzungu. Anaishi kwa udhamini wa mzungu ambaye yuko nje, anakuendaga nje, anarudi na ana date naye. Jamani, are we together watesi? Kwa hiyo maisha anayoishi usije ukayaiga binti. Hey, yale maisha kwa wazungu ni vitu vya kawaida. Mzungu ananunua vitu vya kukaa miezi miwili ndani, miezi mitatu. Sisi hatujazoea, sisi tunataka vitu vipya vipya vimechachuka chachuka. Uweke vitu kwenye friji vikae vinakaa mpaka vinapoteza ladha. Ah, sisi hatujazoea. Wiki mbili mwisho. Ehe, tuende kwenye comment maswali. Ya, kwa unamuona alivyo kimwili kile kipotabu kweli ni wazungu. Vithibitisho vyangu nilivyoangalia hichi kile kimwili kikaangalia kweli ni wazungu. Maisha yanayoenda ya kwenda chuo na gari, jamani, sisi hatuna. Hata mtoto wa tajiri amleagi hivyo mtoto wake. Lazima mtoto ajue maisha yote ya kuhustling na sio ya kuhustling. Sasa mtoto umpeleke siku ya kwanza chuo na gari, haya ni maisha ya wazungu jamani. Ndio maana nawaambia pale anapoishi ni kwa mzungu jamani, sio kwake mtoto. Hehe. Yule mtoto mwanafunzi wa chuo semista ya kwanza kabisa ambaye anawatikisa, anawasumbua mtandaoni, Zuchu, ambaye anakula kupita maelezo, binti anakula yule. Hehe. Sasa amefika mikononi mwa watesi, na watesi hamna budi kumjua ni nani, anatokea wapi na anafanya nini mjini. Je, ni ndugu yake na Coy Mzungu au ni uongo? Sio ndugu yake na Coy Mzungu. Guys, Teresa sio ndugu yake na Coy Mzungu. Maisha yale unayoona ya friji kujaa vile, jamani, sio ya Kitanzania. Yaani sisi Watanzania tuna maisha yetu. Tunajua kabisa hapa tunaleta vitu saizi hii vimekaa hivi mpaka viishe. Mtoto alikuwa friji limejaa, analifungua anasema jamani, oh, sasa niende shopping, naona vitu vimeisha. Friji limejaa guys, hamna hata sehemu ya kuwekea toothpick. Hamna sehemu ya kuwekea kijiti, lakini anajifanya anaenda shopping. Unaona ka video yako anaenda shopping, ananunua masoda, sijui ananunua manini. Sasa ile nguvu yote ambayo mnaiona anaifanya ni kwa udhamini wa mzungu. Mtoto unamuona na ule muonekano wake, basi ana date na mzungu, na huyo mzungu anakujaga Bongo, anakaa Bongo kidogo, anaenda nje. Huyo ndo Teresa wa mzungu. Hakuna cha undugu na Coy Mzungu wala nani. Coy Mzungu alimuona ana trendi, ndo maana akamfuata, akaanza unajua Coy Mzungu anapitaga na upepo. Nani ana trend sasa hivi TikTok? Basi na yeye anaenda ana rekodi rekodi, anajifanya ndugu yake. Hana undugu hata punje na Coy Mzungu. Anaishi kwa udhamini wa mzungu ambaye yuko nje, anakuendaga nje, anarudi na ana date naye. Jamani, are we together watesi? Kwa hiyo maisha anayoishi usije ukayaiga binti.
Hey, yale maisha kwa wazungu ni vitu vya kawaida. Mzungu ananunua vitu vya kukaa miezi miwili ndani, miezi mitatu. Sisi hatujazoea, sisi tunataka vitu vipya vipya vimechachuka chachuka. Uweke vitu kwenye friji vikae vinakaa mpaka vinapoteza ladha. Sisi hatujazoea. Wiki mbili mwisho. Ehe, tuende kwenye comment maswali. Ya, kwa unamuona alivyo kimwili kile kipotabo kweli wazungu. Vithibitisho vyangu nilivyoangalia hichi kile kimwili kikaangalia kweli ni wazungu. Maisha yanaenda ya kwenda chuo na gari, jamani sisi hatuna. Hata mtoto wa tajiri amleagi hivyo mtoto wake. Lazima mtoto ajue maisha yote ya kuhustling na sio ya kuhustling. Sasa mtoto umpeleke siku ya kwanza chuo na gari, haya ni maisha ya wazungu jamani. Ndio maana nawaambia pale anapoishi ni kwa mzungu jamani, sio kwake mtoto.